Hits21 live on YouTube. Tunayo mamlaka na kila sababu za msingi zozote za kuweza kuisogeza zile exclusive interview na mastori mob kuhusiana hivi na muziki wa kusini mwa Tanzania na muziki wa Tanzania kiujumla. 2019 ndio hii hapa, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mwaka tunakuletea zile exclusive interview. Mbele yetu Jago the Entertainer, behind the camera nipo na mchizi anaitwa J, na kama kaa kutoka his chimbuko tupo na mchizi mwalimu wa zamu TOD leo live Hits 21. TOD, bwana, karibu sana kwenye mjengo wa Hits 21. 2019 babake, hongera sana hivi hivi kwa kuvuka mwaka.
Kama kaa usitake tucheke, sio?
Usitake tucheke.
Yeah.
Watu wengi hawajui TOD, Teacher on Duty, mwalimu wa zamu. Kwanza idea ya ile jina hivi limetoka wapi?
Kwanza naitwa Theodosius Sanga, sio? Kwa hiyo jina langu watu waliosoma wanaita kutooa, ushajua eh? Kwa hiyo nikachukua TOD pale kwenye Theodosius, sio? Nikafikiria kwamba kwa sababu nina akili zangu timamu, sio? Nikajua TOD maana yake ukiweka zile nukta inakuja teacher on duty, ushanjua? Huwezi kusema teacher on duty kama hujasoma. Kwa hiyo ndo vitu hizo hapo hiyo. Kwa hiyo itokea ile pale TOD kutoka kwenye jina langu Theodosius. Hivyo yani.
Moja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema hivi una asili ya Mafinga, lakini unafanya hivi harakati za kimziki da. Kitu gani ambacho kimekufanya utoke hapa na kumove mpaka mjini?
Harakati ndo zimenipeleka kule, ushanjua. Yaani hapa ni nyumbani na ndo maana mpaka saa hizi niko hapa, nimerudi hapa kuja kufanya interview hapa, ushanjua. Ila harakati ndo zimenipeleka kule, mziki ndo umenipeleka kule, maana mpaka kwenda kule mziki wangu umekua sana, ushanjua. Kwa sababu nimeenda sokoni. Yeah.
Dani jikoni, jiko la mziki tunaweza tukasema ndio kiwanda pia cha mziki ambacho kimeanzia pale. Hebu tuangalie pia wakati unaanza hivi harakati za mziki hapa home kulikuwa kuna wana kibao na nini, lakini wewe umevuka game la mziki home hapo unalionaje?
Game limekuwa, sio? Game limekuwa ni watu niliowakuta huku nimekuta yani wanafanya vitu poa sana tofauti na mwanzo nilivyokuwa naondoka, kwa sababu mwanzo tulivyokuwa naondoka tulikuwa watemi tu, yani kwamba tulikuwepo watu ambao tunahesabika, ushanjua eh. Kwa hiyo saizi yani kuna watu kwamba nimekuja naona watu yani new generation inafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mziki unakuwa sana yani sana mpaka mimi nimerudi hapa yani kuna vitu fulani naweza nikawasikiliza kabisa watu wanaongea kwamba hivi na nikawasikiliza vizuri. Shout out sana kwa wanangu wa Mafinga, wanapigana sana na nawa respect sana.
Moja kati ya brand za t-shirt ambazo zinatembea, moja kati ya brand pia za t-shirt ambazo zinauza saizi ni hii t-shirt ambayo umeivaa.
Yeah.
Usitake Nicheke. Nini maana yake?
Usitake Nicheke hii ni ngoma ambayo inahusu wale watu wenye maisha ya Instagram, ushanjua. Unaweza kuona mtu kala wali yani na nyama afu kabakisha kidogo, mtu anakuja anapiga selfie pale pale tena, ushanjua. Kwa hiyo maisha ya Instagram tu wasitaki tuwacheke, yani wafanye kazi, ushanjua. Kwa hiyo hii hapa yani hii ni ngoma ambayo inahusu wale watu ambao wana maisha fulani ya kuungaunga sana, maisha ambayo sio ya kutafuta. Kwa hiyo wasitaki tuwacheke yani.
Mapokeo ya track labda tuizungumzie.
Yeah.
Yapoje pia na michongo pia video pia imekaje?
Mapokeo ni makubwa sana. Kwanza namshukuru Mungu, yani ngoma ilivyotoka nimeenda kila TV, ushanjua. Kwa hiyo na ngoma inapigwa kwenye TV zote yani. So kitu ambacho namshukuru Mungu ni hatua kubwa sana. Pia nimeongeza mashabiki. Leo nimekuja hapa, nimekuja kufanya show, nimejaza ukumbi nini. Kwa hiyo tofauti na mwanzo, yani mwanzo nilikuwa nakuja yani mtu akisema TOD no mpaka aongeze msanii mwingine, ushanjua. Lakini saizi TOD amebaki kuwa TOD na nimejaza. Kwa hiyo Usitake Nicheke imenifikisha sehemu pakubwa sana, na shout out kwa media zote Dar es Salaam, sehemu zote Iringa, kote Mbeya, kote. Mimi na respectigi sana. Hii ni respectigi, sio kwa respect tena.
Usitake nicheke. Usitake nicheke, my nigga. Usitake nicheke. Nigga, the rhythm, my nigga. Usitake nicheke.
Hivi umezungumzia swala zima hivi la support ya media ambazo unazipata. Watu wengi hivi hususan kwenye mkoa ambao umetoka wanazungumzia kuwa media ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha mziki uweze kutokukua, lakini wewe tumeona pia umetoka hapa umefika mjini na ngoma zako zinaenda. Hiki kina ukweli kiasi gani?
Hapana, ukiona mtu anaongea hivyo ujue ana udhaifu kichwani, kwa sababu Media pia zinatusupport sana sana sana, sio kidogo, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kusikiliza na TV pia. Yani unajua mtu wa design hiyo, angalia kwanza ngoma zake anazozitoa ni ngoma gani. Kwa sababu ngoma yako ukitoa ngoma kali, media lazima isupport man. Unajua? Kwa hiyo ukianza kutoa ngoma zako za vitokololo tokololo, yani hizo ngoma haziwezi kwenda. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye anasema media hazisupport, anatoa ngoma za vitokololo tokololo. Toa ngoma kali. Mbona sisi zinasapotiwa?
Wakati hivi unatoka Mafinga kulikuwa kuna watu walikuwa wanakusimamia. Hatuwezi tukasema kama ni management, lakini kuna watu walikuwa wanakusupport kwa namna moja au nyingine. Sasa upo town, ngoma zinasogea kila kitu kinaenda sawa. Nani yupo nyuma yako?
Namshukuru Mungu sana nimepata meneja anaitwa Omari Kilimtari, ni meneja yangu. So kuna mipango mingi sana 2019 man. Kwa watu wakae ready yani, kwa sababu meneja yule yani hana mambo mengi. Unajua mameneja ambao hawana mambo mengi, so aende kwenye mbao, aende kufanya sijui shopping, kufanya nini, no, yeye yupo kwenye mziki, anajua mziki, yani miziki yote anaijua. Kwa hiyo anajua jinsi gani naweza nikamfanyia huyu mtu akatembea. Yeah.
Mwaka 2018 ulikuwa ni mmoja kati ya mwaka ambao una mafanikio makubwa sana kuanzia ngoma yako hivi Usitake Nicheke. Sasa 2019 ndio hapo mwanzoni kabisa. Ipi mipango yako mikubwa?
Mipango ipo mikubwa kama nilivyokuambia hivyo man. Yaani kuna mipango mikubwa sana. Na ukishaongea mambo ya management kwamba oh, yani ukishaweka tu management kwamba nishapata management ujue kwamba ni mpango mkubwa unakuja.
Tutarajie collab zipi za kitaifa?
Kolabo zipo nyingi yani. Kuna kolabo nyingine nishazifanya, kuna kolabo na Country Boy, kuna kolabo na Chin Bees, kuna kolabo na S2kizz na wengine wengi sana unajua. Kwa hiyo kolabo tushazifanya kwa 2019 ni mwendo wa kuachia tu vitu na video zishafanyika vizuri yani. Ushanjua zimefanyika video mbili na S2kizz na Chin Bees. Kwa hiyo hizo zote tutaziachia 2019 hii hapa. Kwa hiyo ni moto tu.
Kubwa zaidi ambacho tunakukumbusha ni kuendelea pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Hits21, Hits21, lakini pia tupo Instagram kwa ajili ya updates mbalimbali. Leo tulikuwa na mchizi anaitwa TOD, kizungu hicho, maana yake mwalimu wa zamu. Eh bwana, sisi tukushukuru sana kwa kutimba kwa mjengo wa Hits21.
Ukitaka kunipata Instagram natumia t.o.d_the_rapper, sio? Afu YouTube TOD napatikana video zangu zote pale. Then WhatsApp 0746598349. Hivyo kwa ajili ya show hiyo namba, au sio?
Kutoka kwenye mpango mzima wa Hits Chimbuko, sisi tushamaliza. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuzisogeza zile exclusive interviews na ziweze kukufikia popote pale ambapo ulipo. Mbele tu Jaggo the Entertainer, niko Facebook, Twitter na Instagram /JAGGOAE. Behind the camera nilikuwa na mchizi anaitwa J. Nilikuwa na mzee wa driver pia anaitwa
DJ Mass, we home.
Usitake ni check. You niggas need to change up
Usitake
na so kwa kujiongeza kwa maneno. You niggas need to change up
Na si kwa kujiongeza kwa maneno.
Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check.
Nisikilize maninja, usitake ni check. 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 Nisikilize maninja, usitake ni check.
Usije gusa anga zangu utafanya maniga switi wa kucheke. Mtoto anataka kisepe, huna hela leta mfuko ni kuweke. Unahonga honga demu wa kupi mzigo stake ni kucheke. Wanaroga roga fem stishwi na kitu mali mikidete. Likizo mbaya usiseme kwa mtu utafanya nigezwe kucheke. Kipo ni fire kahela na ruhusu tembeza mwanga vutu sepe. Mani henga la kilepo lizi bila hela niga wezi pata dile heshima kwenu kwetu we na pesa mingi udingi dingi mtani zogo boy pingu kizipata ndo tunapotesa hivi do boom. Story hela kwa manigas, story hela kwa majingas. Natoa hela kwa yatima ambao wajui hata rangi ya Msimbazi. Kucheza na pesa zangu no, my mama rice no hope. Wow.
You niggas need to change up
Pate more.
Na so kwa kujiongeza kwa maneno. You niggas need to change up
Pate more.
Na so kwa kujiongeza kwa maneno.
Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check. Nisikilize maninja, usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni check. Usitake ni
Nisikilize maninja, usitake nicheke maninja, wacheni kufeke maninja, wacheni malafa kuiga, muhimu ni kwenda na mida. Usitake nicheke maninja, wacheni kufeke maninja, wacheni malafa kuiga, enda na kwenda na mida.
Baba ni do, hawa babu tuwape vikoi, wana feeling kwa mabu ni toy, hatudili na kolole boy. Yo, nigga mfukoni ni stress, kutwa kwa ground flexi, kuchakalika didn't know it, wanalalamika watu boy. Rush to the bank up, pull up in the bank, Young nigga getting up, still I got a fire.
Zogo. Neni
Tough city, yeah, my name ninjas, my main ninjas stay go. Una talk about the young nigga winning, sana sana nigga, you broke. Whoa.
You niggas need to change and pattern na so kwa kujiongeza kwa maneno. You niggas need to change and pattern na so kwa kujiongeza kwa maneno.
Usitake nicheke, usitake nicheke, usitake nicheke, usitake nicheke, nisikilize maninja, usitake nicheke, usitake nicheke, usitake nicheke, usitake nicheke, usitake nicheke, nisikilize maninja, usitake nicheke.
DJ Temple.
Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. With the Dar South, nigga. With the swagger don. This your boy, DJ Temple.